Shalom shalom, mtazamaji wa King Soloko TV, kwa majina naitwa Natasha Mkama. Hii ni Gospel Session. Leo niko na mwimbaji wa muziki wa Injili Tanzania, huyu si mwingine anaitwa Lucy Masha. Shalom shalom.
Shalom.
Nimefurahi sana kukuona.
Mi pia nimefurahi kukuona sana mpendwa katika Bwana.
Amen, amen. Habari za huduma?
Nzuri kabisa.
Habari za Zanzibar?
Nzuri, tunamshukuru Mungu, tupo tunaendelea vizuri, tunazidi kupambana.
Vipi unaonaje hali ya hewa ya Dar es Salaam, Zanzibar, au una mpango wa kubaki sasa hivi Dar es Salaam kuendeleza na gurudumu la muziki wa Injili hapa Dar es Salaam?
Hali ya hewa mi naona havitofautiani kwa sababu Dar es Salaam na Zanzibar ni ukanda wa pwani. Na pia ambapo nipo huku Dar es Salaam naimba, nikiwa Zanzibar naimba, ni moja ya maisha pia hiyo.
Kipi ambacho kimekufanya sasa hivi upo Dar es Salaam kwa muda muda, ni kwa kazi ya muziki au na mambo mengine?
Cha kwanza ni mambo ya kifamili na cha pili pia kazi ya Injili.
Asante sana. Tumeona we ni mwimbaji ambaye upo muda mrefu, lakini pia tunaona kama kazi zako unazitoa kidogo kama kwa kuchungulia chungulia, na nataka pia kujua, watazamaji wanataka kujua una lipi jipya ambalo unaweza ukawaambia watazamaji hasa katika kazi zako ambazo unazitoa sasa hivi?
Unajua huduma unapoanza huwezi kwenda moja kwa moja. Lazima uende kidogo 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 kidogo. Hata waliotutangulia walianza kidogo kidogo. Hata hapa nilipofika najivunia kwa sababu Mungu amenifikisha sehemu ambayo na mimi kwa kweli naanza kuonekana. Lazima nijivunie hilo. Kwa hiyo kwenda kidogo kidogo sio matakwa yangu, bali ni ile hali ya ubize kwanza wa maisha. Cha pili bado una huduma, mimi ni mama wa familia. Sio tu kwenda kidogo kidogo, hapana. Bali mi naona hatua ninazoenda ni nzuri kwa sababu Waswahili wanasema haraka haraka siku zote haina baraka.
Haina baraka.
Lazima niende kidogo kidogo. Na cha pili, unajua mafanikio yote ya kimungu hayapandi moja kwa moja. Hapana. Mungu wetu ni wa utaratibu, kwa hiyo anapokupandisha anakupandisha taratibu taratibu taratibu, unaenda juu.
Amen.
Sawa eh?
Ndiyo, ndiyo. Umekuwa na Zanzibar ZAC kwa kipindi chote hicho ambacho umekuwa nao, una lipi labda la kusema? Kuna wimbo mpya wa kwaya ambao mmeweza kufanya au umeachana nao?
Hapana, kwaya yangu ya Zanzibar Ambassadors Choir ni kwaya ambayo naipenda. Nimeanza kuhudumu pale tangu mwaka 2000 na bado tuko pamoja. Na yani mimi ni zao la kwaya. Ina maana hata kuimba mimi kama mimi sio kama nimeachana na kwaya, hapana. Nafasi ya kwaya itabaki kuwa ya kwaya na nafasi ya kwangu itabaki kuwa ya kwangu. Kwa hiyo naendelea na niko pamoja nao.
Ulianza kuimba mwenyewe ukiwa kabla ya kuingia kwenye kwaya au ukiwa ndani ya kwaya ukafikiria kuimba mwenyewe?
Ndo maana nikakwambia mimi ni zao la nini? La kwaya. Ina maana hii huduma nimeipata nikiwa ndani ya kwaya. Na ndio maana kwaya siwezi kuacha.
Amen. Una albamu ngapi mpaka sasa hivi?
Hii ni albamu ya pili. Albamu ya kwanza nilifanya ikaenda kwa sehemu kidogo. Na hii hapa unajua sasa hivi utoaji umekuwa sio kama ule wa zamani ambao mtu anatoa nyimbo 8, 12. Kuna wengine bado anatoa hivyo.
Kabla ya kuingia kwenye gospel ulishawahi kuimba taarab?
Hapana, sijawahi kuimba. Mimi nashukuru Mungu nilimjua Yesu nikiwa bado mdogo.
Amen. Kuna namna yote unafikiria kwamba hii video yako hii ya Nisamehe nimeona iko vizuri sana, unafikiria labda uweze kuilaunch ukafanya event kubwa au?
Hapana, bado. Bado natafuta jina. Si unajua kila kitu sasa hivi kwenye mtandao lazima utambulike.
Ndiyo.
We mwenyewe ulikuwa unifahamu, lakini leo tumeonana hapa na umekuja kunihoji kwa sababu umependa video yangu.
Kweli.
Ngoja nitambulike pia, nitakushirikisha wewe kunitafutia watu wengine ili tulonji video zijazo.
Amen. Amen. Kuna changamoto yoyote labda unayoipata ukiwa kule kwenye kwaya na huku unafanya wewe kama wewe?
Hapana, kwa kweli changamoto sipati kwa Kwa sasa hivi kwa sababu nikiwa Dar es Salaam naaga kama kwaya kwa viongozi wangu, wanajua kabisa Lucy hayupo, yuko sehemu fulani. Kwa hiyo mi changamoto naona hapana, sipati, kwa sababu unajua ukifurahia kumtumikia Mungu, changamoto mi naona ni kitu cha kawaida kabisa.
Namna gani ambavyo labda viongozi wako wa kwaya wanakusapoti pamoja na kwaya wenzio wote wanakusapoti katika nyimbo zako?
Kwa kweli namshukuru Mungu, si kwaya tu, hata kanisa lile ambalo nasali pale TAG Zanzibar, kwa askofu wangu Kaganga, baba yangu nampenda sana kwa sababu ni baba ambaye anakuza vipaji vya waimbaji na anapenda sana huduma ya uimbaji. Kwa hiyo najivunia, yani wanasapoti kiujumla, kwa sababu hata yani kipindi hicho ndo kwanza albamu yangu ya kwanza, yani wanakwaya na waumini wote, mchungaji, yani walishiriki vizuri tu. Kipindi hicho tena si unajua tena kuzindua uzinduzi. Nilizindua na kazi ilienda vizuri sana tu.